Wifi, mbona unafanya usafi chooni kwetu jamani? Mi si nipo, nitafanya. Haujachoka tu kwani? Maana naona bado unaumwaumwa. Kapumzike wifi, mi nipo. Jamani, maajabu. Haya, ile ni nyumba yangu. Nasikia choo kinanuka nyumba nzima. Kwa hiyo nikaona tu acha nifanye usafi. Kama unafanya ni sawa, lakini hakikisha unasugua vizuri. Usijali wifi, nitasugua. Yaani mimi tena. Haya, nenda kapumzike. Vipi lakini ushapata kifungua kinywa? Na nikuulize, hivi upo sawa kweli wewe? Unajua sikuelewi. Bora tu nikwambie ukweli, sipendi kabisa unavyonifikia. Umesikia? Huu upendo unaonionyesha ni upendo wa kweli au ndo unataka kitu kutoka kwangu? Wifi jamani, mbona muda wote tunanisi ni mabaya? Mimi nimebadilika mwenzio. Sasa hivi sitaki tena maugomvi. Sawa, ngoja tuone. Marahaba, umeshatupikia chai? Maana nina njaa kweli. Alafu si unajua muda wangu wa kumeza dawa. Lakini mama, si ulisema nisiwe na wapikia, mtakuwa mnajipikia wenyewe. Aya sasa, leo pika hiyo chai. Nimekuambia mimi. Kama hutaki nako unaweza ukasema. Usisahau kuweka tangawizi, alafu usiniweke sukari nyingi. Sijui umenielewa. Sawa mama. Vipi wewe? Mbona unaingia wima wima hivyo? Halafu umekasirika. Haya, huyo wifi yako anajipya gani? Maana unasema unamchunguza. Vipi? Kuna matokeo yote yanaonekana onekana, labda ana dalili yote ya kusema chochote kile? Yaani mama, hujui tu nilivyokasirika kwa kweli. Yaani wifi sio anajikuta nani? Laiti angejua, mpumbavu kweli huyu. Na kwa mbele nimejipendekeza kwenda kusafisha choo. Basi anajikuta princess. Yaani nikamwangalia nikasema wewe ungejua ninachokihitaji kutoka kwako. Mtakacha uvunguni sharti ainame mwanangu. Wewe jifanye mjinga, ipo siku yake tutamnasa tu. Lakini ma nachoka, yani anavyonishushua. Ila leo anaonekana ametulia kidogo, lakini bado hajatuamini mama. Ila nitampata tu. Ngoja niendelee kuvumilia. Haya nyie tena, safari ya wapi sasa hivi? Oh, mama, tunaenda kupunga upepo nje kidogo. Hivi mwanangu, tokea tumekuja hapa nyumbani kwako, hata siku moja hujawahi kututoa out. Unatoka kila siku na mkeo. Na sisi pia tunatamani tutoke. Lakini mama, ungewaacha tu hawa. Unajua ni wanandoa na mambo mengi ya kuongea. Waache tu atoke. Usilete ubishi mama jamani. Si eti kaka? Ni kweli dada. Ulioongea ni kweli kabisa. Hivi wewe umechanganyikiwa? Mbona unawatetea? Unajua unajisahau sana wewe. Jamani mama. Mimi naongea na wewe unacheka. Hivi unajua akilini humo sasa kweli? Mimi nasema nini na wewe unacheka? Yaani mama, kwa akili zako unafikiri naweza nikamtetea huyo mpumbavu? Ona mamiwani yale. Yaani jamani, yaani wifi ni mshamba. Ona mimiwani. Yaani kavaa mimiwani kashikawa kama jini. Ile najiona amependeza. Mimi naweza nikamtetea yule mjinga kweli? Nimefanya tu hivyo ili nimkomeshe mbele ya kaka. Upo. Na ndo ile mbinu bado tunaendelea. Mama, mbona unasahau sana au unazeeka na wewe? Wewe unafikiri na mimi ningetia mdomo hapo ingekuwaje sasa? Si wangetugundua wewe. Kwa hiyo yani ndio hivyo.
Mbinu inaendelea mama, acha kujisahau. Jamani mwanangu, utaniua na kicheko. Mbona miwani? Wewe umemwona tu miwani hiyo, miguu umeiona mirefu, yani huyu mtoto jamani. Yani sijui mwanangu kaona nini kwa yule mwanamke. Mwanamke haeleweki, hana nyuma wala mbele jamani. Haya sasa, yani mwanangu, katika siku ambazo umejua kunifresh, una akili sana. Yani mwanangu, katika watoto niliowazaa una akili sana wewe. Yani unacheza kama Pele, yani wewe umenifurahisha sana. Ndio hivyo, we cheka hapo, lakini ndio nishakwambia mimi nipo kwenye mpango, siwezi kutoka kwenye reli. Huyo mjinga atafikiri labda mimi nampenda, lakini mpango wetu uko pale pale. Tumuondoe unyani mweusi mundani.